Refresh.
Let's step on to the next one. Tupo na Nikki Mbishi, na Nikki bwana ameamua kumchana Roma Mkatoliki na kumwambia kuwa ana kiherehere na kiherehere chake kimefika 3 wakati kilitakiwa kiishie 1.5. Anyways, hii imekuja baada ya Roma kuweka listi ya wasanii wenye watu wengi zaidi, akiwemo yeye katika wasanii wa hip hop, ndio yupo kwenye tano bora yeye binafsi Roma, na kuhoji kwamba mbona wasanii wengi wa hip hop hawana followers wengi, especially YouTube, wakipost videos hakuna viewers wengi kama vile ilivyokuwa kwa wasanii ambao wanaimba, au wao mashabiki zao hawana smartphone.
Roma kwanza watu kitu hawajui, Roma ishaikuwaga M-Lab studio ambayo mimi nilikuwa, ishaikuwa chini ya kina Duke na kina Patrick Gondwe kama unavyoona mimi nilivyokuwa, lakini alikuwa ana kiherehere. Ehe, kiherehere chake kilikuwa kimefika hadi 3 wakati inatakiwa kifike at least yani 1.4. Sasa yeye kiherehere kinafika hadi 3. Ehe, kama ukisikiza Mr President ya kwanza alifanya Duke, nyingine ndo ilifanyikia Tongwe, na alikuja akiandika Ngonjera, au anasoma shairi ya hip hop. Alitusikiza sisi, siku hizi anajua hata vina ni nini kwenye rap. Umeshaona? Kwa hiyo akisema yeye ni bora kwa sababu ya views au kwa sababu sijui ya subscribers sijui na nini nini, sio kweli. Mimi bado siamini hivyo. Kwanza pia anatakiwa akumbuke kwamba alipigwa teke na ile kiki yake ya kutekwa inayo ilimsogeza sehemu, watu wakawa aware na yeye kufahamu ni nini anafanya. Okay, kumbe ukiacha kutekwa baada ya kuleta shobo za kisiasa, pia jamani ni mwanamuziki. Okay, watu wakawa wako aware naye, habari zake zilikuwa zina trend kwa ajili hiyo, ilimsogeza. Umeshaona? Lakini mimi I can bet kwamba Kala Jeremiah ni noma kuzidi hata Roma, kwa sababu Kala alistruggle, ametokea kwenye ma BSS huko, lakini bado hakwenda mbali huku na kule, mara Dear God imekuja imefanya mageuzi, akapewa matuzo manini nini, lakini Roma si aliandika hadi barua ili apewe tuzo. Sasa kumbe analazimisha vitu. Yeah.
So inafaa kuona sisi wanyonge wana hip hop kutokuwa na namba kubwa ya YouTube.
Haifai kusema kwamba wana hip hop ni wanyonge, kwa sababu hata hizo zinazoitwa lebo kubwa za hapa, hakuna lebo ina msanii wa hip hop. Na hata wakimchukua msanii wa hip hop hawaendi kumpresent kama msanii wa hip hop. Anaenda akiambiwa tayari apige miziki mingine ndio wao wafanye naye kazi. Nani kule, nani ana msanii ambaye wewe unajua huyu ni strictly hip hop? Kwa hiyo haipati nafasi hiyo, na wenye nafasi waliozishikilia wa promote hip hop. Kwa hiyo kupata namba kubwa na wao kupata namba ndogo ni kitu ambacho kipo obvious. Huwezi kushindana na watu ambao kila siku wapo kwenye tangazo.
Mashabiki wa wasanii wa hip hop hawana smartphone, ndio maana hawatengenezi namba kubwa YouTube.
Sio kweli, kwa sababu hata watu wanaonunua bidhaa zetu hizi, ziwe album iwe chochote kile kutoka kwa msanii wa hip hop, huwa wanaviona, kwa sababu matangazo mazuri si ya kusikia, matangazo mazuri ni ya kuona. Watu wanavutiwa zaidi kwa kuona kuliko kusikia. Sasa imagine kama wasingekuwa wana smartphone, hata kama mtu anataka t-shirt labda ya Unju bin Unuki, umeona, hata anahitaji aone hata mfano zilivyo, utashindwa, na hawezi kukupigia eti umuelezee hiyo t-shirt itakuwaje kwa kumuelezea, wakati unaweza ukamuonyesha. Kwa hiyo ni watu ambao pia wapo kwenye dunia hii ya utandawazi na wako aware na matumizi ya social media vile vile. Lakini sasa unakuta hata mdau mwenyewe labda yuko labda pale kwenye kampuni labda ya kinywaji au ya mawasiliano, unakuta yani yeye hapindui kwa Zuchu. Umeshanielewa? Yani anampenda Zuchu, anaipenda ile sukari kuliko hata Mwanza Mwanza ya Fidi, afu ni mtoto wa kiume mwenzio. Huwezi kukataa, na yeye ndo kashikilia mpini, umeshika makali.
Wakanda, Wakanda mizaji abusive team, so Masanja, hii ni self esteem ya Mwafrika niliyegoma kuwa ndocha forever, mbinu wazifi unju ni obnoxious omera.
Lakini pia Nikki ni kati ya wasanii wa Bongo ambao wanatumia brand zao kujinufaisha kwa kuandaa brand zake mwenyewe. Ndicho ambacho amekizungumza. Sasa hebu msikilize akielezea zaidi.
Ukisikia ni mchele wa Masanja, ni michele kama michele mingine tu, sema ule upo kwenye mfuko ambao umepigwa Masanja juu. Ushanielewa? Ile ni michele kama michele mingine inayotokea Mbarali, wapi Ubaruku, wala hamna miujiza yoyote. Lakini hiyo ndio inaitwa branding. Mtu atanunua na yeye mwenyewe akitumia masaa yake pale na nini nini, umeshaniona? Mtu anakutrust ya kuoni wala hujawahi kukutana naye, anakutumia hela zake, bwana nataka t-shirt 10.
Sasa hivi mtu anakutumia hela hata hajui kama ni wewe ni au sio au vipi, lakini watu wana trust hiyo. Kwa hiyo mtu ukitumia kweli nafasi yako vizuri, jina lako vizuri, sababu itakutengenezea trust kwa watu, biashara zinafanyika. Sema chana na hizi za branding, kusema eti branding ni kwa eti nani Chidi Benz na Kiuchila wanauliza niko wapi, nipo ghetto najibrandi. Wewe unajibrandi ghetto Kiuchila? Unajibrandi vipi huko magetoni? Toka kapige struggle, ndo brand yenyewe ndo kama hiyo.
So far naiona brand yako,
Yeah, Unju bin Unuki. Yeah man.
na mtaani kuna brand ambazo kimsingi vijana wanazipenda zaidi, na ya kwako imeingia pia, imekuwa brand ya tatu.
Yeah. Yeah.
Tunaona kama brand ya African Boy ya Jux inafanya vizuri, tunaona Born to Shine ya Dozen inafanya vizuri, na hata ya kwako inafanya vizuri. Umejipangaje sasa kuiteka soko na wengine wawe vifata upepo?
Tolea mfano, kuna jamaa mmoja alikwenda kwa mganga huko Bagamoyo, ndani ndani kabisa vijijini huko. Akafika akamwambia, bwana mganga, mimi nimekuja kutafuta mvuto wa biashara, mvuto kwenye biashara yangu. Sawa sawa. Akamwambia, mbona umetoka mbali sana kufika hadi ukasema nimesikia sifa zako huko town. Umezisikiaje? Matangazo ni nini? Akasema sasa na wewe acha katangaze biashara yako, hamna uchawi wala nini. Mimi mpaka umenijua huko town, mimi nimepiga promo bro. Usije ukafikiri sijui kuna uchawi, mimi sina dawa ya kukupa babu. Dawa nikapige tu promo. Umeshaona? Jamaa akaona da, mganga kanitoa nishai. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana mbinu zake za kuitangaza biashara yake. Kila mtu ana connection zake, network yake ya watu. Ushanielewa? Ushamzungumzia kama Jux yupo na kina Jacqueline Wolper, ni tofauti na Nash MC. Ushanielewa? Ajuani na watu wala sio washikaji zake. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake.
Refresh.